Tuko na Charles Abel, tuambie tu mara baada ya Young Africans kufanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 2-0 mbele ya Marumo Gallants, nini amekiona katika mchezo huu ambao ni mchezo wa nusu fainali mkondo wa kwanza kombe la shirikisho barani Afrika, bado second leg kule South Africa, nini kitakwenda kujiri na wao wana kipi ambacho wamekiona? Charles, habari yako?
Safi, mambo mzima wewe?
Safi mzee. Mbona unacheka?
Jamani, si nimefurahi kukuona jamani. Nimefurahi kukuona, nimefurahi Yanga kaua mtu mbili. Eh?
Umefurahi Yanga kaua mtu mbili.
Yeah, of course, kwa nini usifurahie? Yeah, ni timu inawakilisha taifa imepata, yeah, of course, Afrika Mashariki na Kati ndo wakilishi pekee.
Ukanda Afrika Tupe tathmini ya kile ambacho umekiona. Ili wachukua kama dakika 45 za kwanza, za pili goli mbili. Ni kawaida, lakini watu huwa wanasema wamemzoea Nabi akifanya hivi.
Of course ni matokeo ambayo yametoa picha au yametoa uhalisia wa ubora wa Yanga katika mashindano haya ya Afrika, lakini hata katika ligi ya ndani, kwa sababu ukiangalia Marumo ni kama walizoea Yanga, hakuwa pengine walikuwa hawajapata picha halisi ya Yanga ni timu ya namna gani, lakini kwa timu ambazo zimekuwa zikikutana na Yanga pengine wangeweza kuwa makini zaidi, kwa sababu walivyofanikiwa kufika mpaka muda ule katika robo tatu za mchezo, kwa maana mpaka dakika ya kwenda 70 ilionekana kwamba ni mechi ambayo haina matokeo mengine zaidi ya sare ya bila kufungana, kwa sababu nafasi timu zote mbili zilionekana zinakosa nafasi. Kwa hiyo kilichofanyika ni kwamba alikuwa ni kama mtego ambao Nabi aliwawekea na Marumo. Kuna muda akaifanya Yanga icheze kana kwamba ni timu ambayo imeridhika na matokeo ambayo yako uwanjani na kuwatamanisha na Marumo waone kana kwamba wanamudu kwa pesi ya Yanga. Bahati nzuri mtego huu uka wake out, Yanga wanapata bao la utangulizi ambalo baada ya kupata bao la utangulizi tukaona Marumo wana baada ya kupata bao la utangulizi Yanga wakacheza tena kama wana waste muda kwa lengo la kuwafanya Marumo wafunguke. Wakati huo baada ya plani hiyo anawaingiza watu ambao ni vibelenge, watu ambao wanaweza kuvunja mitego ya mashambulizi, wanaweza kufanyia kazi vyema mpango wa kushambulia kwa kushtukiza, kwa maana Bernard Morrison, Clement Mzize pamoja na wanaungana na mtu kama Fiston Mayele mbele na mpango tena ukaweka out. Marumo wameondoka, timu nzima inakwenda kushambulia, Yanga wananasa mpira similar shambulizi ambalo walifanya dhidi ya Rivers United ugenini na wanajikuta 3 against 2. Marumo wanaadhibiwa kwa aina hiyo mashambulizi na Bernard Morrison. Kwa hiyo ni of course ni ubora wa mbinu za Nabi, lakini pia ni ubora wa wachezaji wa Yanga kufanyia kazi kile ambacho mwalimu aliwaelekeza ndani ya uwanja. Kwa hiyo ni klasi ambayo wameionyesha na sioni kwa namna gani Marumo anaweza akamtoa Yanga hata katika mechi ya marudiano.
Ni timu namna gani Marumo Gallants?
Yeah, of course Marumo tunasema ni timu ambayo ina gifted players technically. Ni wachezaji ambao kwenye wanapokuwa na mpira mguuni sio wachezaji rahisi kuupoteza. Sasa timu kama hii kupambana nayo unatakiwa uwe na wachezaji ambao wanaweza kuzifanyia kazi kwa kiasi kikubwa mbinu, kwa sababu ukisema ushindane nao lazima tukubali kwamba timu zetu bado hazijawa na kundi kubwa la wachezaji ambao wako gifted technically. Kwa hiyo lazima mcheze kitimu, na hiki ndicho ambacho tulikiona katika kipindi cha pili, hasa kuanzia dakika 70 kuendelea. Yanga ile kasi, uwezo wa kucheza kitimu ulikuwa ni mkubwa na wakaweza kuvunja plani za Marumo na mbinu zao, na hata mitego ya Marumo ambayo walikuwa wameiweka Yanga ikawa ni rahisi kuuvunja. Unapocheza na timu kama hii, kwanza hutaki kuwapa sana nafasi ya mchezaji mmoja mmoja kumiliki mpira, na hiki ndicho ambacho tulikiona alivyoingia mtu kama Mudathir Yahya, Clement Mzize, muda mwingi walikuwa wanajaribu kuwa press wachezaji wa Marumo, hawawapi uhuru wa kuchezea mpira tofauti na ilivyokuwa katika kipindi cha kwanza. Kwa hiyo ni timu ambayo ina wachezaji wengi ambao wana uwezo binafsi wa kuchezea mpira, wachezaji ambao wana uwezo wa kukokota mipira, dribbling, kumiliki, kupiga pasi na hata anticipation yao ya kukaa kwenye maeneo ni nzuri. Kwa hiyo Yanga bado wanatakiwa wakaongeza zaidi ya kile ambacho wamekionyesha katika uwanja wa Benjamin Mkapa ili waweze kulinda matokeo yao katika mechi ya marudiano.
Unaiona nafasi ya Yanga kutinga fainali?
Nafasi ya Yanga naiona kubwa sana kwa sababu mlima wa mbili bila, naamini Marumo inawezekana wakapata goli kwao South Africa, kwa sababu ni timu ambayo inaonekana inaweza kushambulia na kutengeneza nafasi, lakini bado ni timu ambayo inaonekana inaweza kuruhusu mabao. Ukitazama leo nafasi ambazo Yanga walizipoteza, ni timu ambayo ukiwa press kwa nguvu, ukiwanyima uhuru mabeki wao, wamekuwa wakifanya makosa ambayo yanaweza bado kuipa Yanga, na naamini Yanga wanaweza kufunga hata zaidi ya goli moja kule South Africa. Yes.
Nabi ana mpango gani sasa kwa hili?
At the end of the day, unajua mimi yeye ni mwalimu na Pengine ninachokiona mimi na anachokiona yeye ni tofauti. Kwa mtazamo wangu ni mechi kama hizi huwezi ukacheza kwa mpango mmoja, mechi za marudiano, maana yake kuna nyakati ambazo pengine unatakiwa umpe. Of course, ndio maana nikasema unajua game ni nyakati. Tayari Nabi anakwenda na ushindi wa goli 2. Kwa hiyo jambo la msingi ni kwamba mechi pengine na anaweza akaigawa kwa nyakati kadhaa. Kuna nyakati ambazo pengine awape mpira wenyeji wao na naye ajilinde, lakini bado kuna nyakati ambazo Yanga wanastahili wanatakiwa kushambulia ili kuwafanya Marumo wasiwe na control ya moja kwa moja ya mpira.
Shukrani sana Stars.
Asante.